Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Utakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuandika, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa ni haki yako kuweza kuzipata. Fanya hivyo sasa hivi kwa kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Kaa na mimi mwanzo mwisho kuweza kujua ni kipi leo kinachojili kati ya Yanga ama Stephane Aziz Ki, nani kuweza kubaki na mwenzie na ni nani ambaye anaweza kumwacha mwenzie kwa siku hii ya leo, kutokana na taarifa ambayo imeweza kutolewa katika ukurasa rasmi wa klabu ya Yanga wakiweza kuandika ya kwamba leo Stephane Aziz Ki ataongea na utakwenda kujua ni kipi ambacho kinachomfanya Stephane Aziz Ki aweze kuongea kuhusu hatima yake ya kuweza kusalia ndani ya kikosi cha mabingwa mara 30 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Pia kuweza kushuhudia ni je, ni kweli anaelekea kwa watani zao kama ambavyo wenyewe wanavyoweza kujisemea kwamba Stephane Aziz Ki anaondoka na kwenda Simba, kama ilivyokuwa kwa hapa nazungumzia Chama alivyoweza kuondoka kutoka Simba kuja katika klabu ya Yanga. Hivyo basi taarifa inaelezwa kwamba kama nilivyoweza kukwambia awali kwamba Stephane Aziz Ki ni moja kati ya watu ambao wanatarajiwa kuweza kupewa kile kitu kinachoitwa kwamba thank you ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Na ukiweza kupitia maoni ya mashabiki juu ya taarifa hii ya kikosi cha klabu ya Yanga na kuondoka kwa Stephane Aziz Ki ni kwamba ikifika Agasti niko pale na wazum mliosema kimenuka. Anaitwa Kelvin Matei. Huyu anasema kwamba utopolo mpaka na viongozi wenu wote wanasiasa tu, mbona ni ana mkataba? Kwani ukisema tu ana mkataba utaonekana sio kiongozi bora, au utaonekana timu yako haina pesa, au ndio kutaka kuwapumbaza mashabiki zenu kuwa mlipambana kumbakisha wakati unaona bana. Stephane Aziz Ki ataongea leo mchana. Unaona bana, mnampambisha swala Aziz Ki ili mpate la kuzungumza, maana klabu yenu haina mvuto. Unaona bana, akiweza kuandika hivyo. Lakini kinachoelezeka ni kwamba wengi wanaamini ya kwamba Stephane Aziz Ki ameshaweza kusaini kandarasi na klabu ya Yanga kuelekea msimu ujao, lakini kinachofanyika hapa ni kutafuta ujiko kwa mujibu ambavyo inaeleza, ambapo mashabiki wanaamini kwamba pengine klabu ya Yanga wenyewe wanalikuza jambo lionekane kama Aziz Ki wamepambana kuweza kumbakisha. Sasa kiungo mshambuliaji wa Yanga Stephane Aziz Ki leo saa 8 mchana atazungumza na wananchi. Kumekuwa na sintofahamu kuhusu hatima yake ya hasa baada ya kauli ya rais wa Yanga Engineer Hersi ambaye alikiri kuwa nyota huyo hakuwa amesaini mkataba. Hata hivyo, jana katika mahojiano mengine aliyofanya Afrika Kusini, Engineer Hersi alisema majadiliano yalikuwa katika hatua za mwisho na kuwa hatima ya Aziz Ki ingefahamika baada ya saa chache. Bila shaka kupitia mazungumzo hayo Aziz Ki ataweka bayana kama ameongeza mkataba ama au la, anaondoka ndani ya kikosi cha wananchi na kwenda kujua anaelekea wapi. Je, ni nchi gani ambayo Stephane Aziz Ki atakwenda kutua mara baada ya kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Unaona bana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi ameweza kuwapa hapa nazungumzia kazi nzito viongozi wa klabu ya Yanga kwa kuweza kuwaambia anahitaji Aziz Ki amkute kambini, la sivyo pengine na yeye anaweza akatimka, kwani amesema ya kwamba anahitaji kuweza kubakishiwa nyota wake wote ambao aliweza kuwa nao ndani ya kikosi kilichopita, na akatangaza majina ya wachezaji wachache tu ambao wanatakiwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo story imekuwa ni kubwa kwelikweli juu ya kile ambacho kinachoonekana sasa hivi kuhusiana na mwamba. Hapa nazungumzia Stephane Aziz Ki juu ya kuweza kuondoka ama kusaini kandarasi mpya ya kuweza kuitumikia klabu ya Yanga. Aziz Ki mpaka sasa yeye mwenyewe anavyosema ya kwamba anasubiri hatima ya klabu ya Yanga itakuja vipi kuhusiana na ofa. Yeye anasema ya kwamba Yanga wakiweza kuweka ofa nzuri na kila mmoja akakubaliana ile ofa kwa upande wa timu pamoja na yeye na management yake, basi atasaini kandarasi ya kuweza kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga, kwa sababu anasema kwamba yeye hana noma yoyote juu ya kile kinachoitwa kusaini mkataba mpya, kwa sababu ana imani ya kwamba ataweza kubakia. Lakini ofa rasmi ambayo imeweza kutolewa na CR Belouizdad kwa Aziz Ki, unaambiwa mkataba wa miaka 2 unatolewa, mshahara kwa mwaka unatolewa ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 400, dola 440,000 sawa na bilioni 1 na milioni 700. Mshahara ni nyongeza wa miezi 3 unapaswa kulipwa. Nyumba iliyo na thamani itatolewa. Tiketi 2 za ndege za daraja la biashara zitatolewa kwa mwaka, ambapo Aziz Ki atakwenda kule ambako anataka. Unaona bana. Kwa hiyo ndio issue ambavyo ndio inavyozungumzwa. Lakini unaelezwa, nakumbuka kipindi Aziz Ki anakuja Yanga, watu walikesha hadi saa 9 za usiku kusubiri utambulisho wake, na leo mimi mitandaoni story ni Aziz Ki tu. Hii ndio maana halisi ya mchezaji mkubwa, matukio makubwa. Naona mnajisahau sana wajomba, kuna kitu kimetegwa, watani shtukeni mapema, itawakosti. Nitakuwa wa mwisho kuamini kuwa Aziz Ki ataondoka Yanga, ila naona ni plani za kufanya utambulisho wake kuwa ni nuru zaidi na kuwa utambulisho mkubwa zaidi nchini. Shutukeni mapema tu, mdili na mambo yenu, ila Aziz Ki litawaangukia siku mbaya ambayo ni siku muhimu sana kwa mtani. Mimi nafunga rasmi huu mjadala, naendelea na mambo yangu mengine. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona itakuwaje. Je, huyu mwamba Stephane Aziz Ki ataweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama wapo ambavyo wengi walizani? Lakini inaelezwa aliposikia kusaini mkataba wa bilioni 1.2 ilijiuliza Yanga katoa wapi pesa ya kuweza kumsajili, lakini inaelezwa kwamba Yanga ina watu kweli kweli. Yanga wanaweza kulisolve jambo hili la Aziz Ki mapema kabisa ambapo watu wengi walikuwa watarajia. Lakini tukumbuke kwamba hata Fiston Mayele naye pia aliweza kuwa katika wakati kama huu amesaini, wengine wanakuambia hajasaini, lakini mwisho wa siku uliweza kusikia akiwaaga mashabiki wa Yanga.